Yo, watu wangu, it's your boy here, Maina the Salonist, the number one hairstylist in 254. Guys, I want to say thank you so much for your love, thank you for the support, thank you for always supporting and trusting Maina the Salonist with your hair. So niko hapa na The Wateli, tumekuja kuwaletea story yangu. So mazee, tunaomba msupport, msubscribe na mshare na mcomment, alafu mkae msikize story yangu. Asanteni sana.
Hi guys, welcome back to my channel. I hope umesubscribe, umeshare, umecomment cause leo nimewaletea mambo moto juu nawajali. Kwanza nyinyi wa mama. Leo nimewaletea kitu moto sana. Msee najua mmemuona na kama hujamuona nataka umuone leo. Acha niwaonyeshe ni nani, hata sitaki kusema sana. Najua ushasoma hapo kwa nini. Wacha tuone, acha watu nijue, mjue ni nani. Sasa
Picha. Poa sana.
habari ya kushinda.
Mimi niko poa, niko fine, thank you.
Pole sana ni kukuweka.
Asante, mimi niko sawa. Mimi ni hustler, sinanga mbio.
Habari ya safari?
Safari iko poa, kuchoka tu ile kawaida ya kuchoka, kwa kuhustle lazima uchoke. So niko sawa.
Okay, sasa nataka uambie hao watazamaji we ni nani.
Yeah, kwanza kabisa nataka nichukue hii nafasi niwakaribishe sana mnao watch wawili watatu, nyinyi wote wakubwa wadogo, tunataka kuwapea nafasi kujua hii hustle inaenda aje na namna gani. Mimi kwa majina naitwa Mishek Maina. Hiyo ndio majina nilipewa na mamangu na babangu nilipozaliwa. Lakini kwa majina yanayojulikana sana ni Maina the Salonist. Hiyo sasa ndio jina ya biashara. Lakini majina yangu ni Mishek Maina.
Najua mnamjua. Maina, umetokea wapi?
Mi kwetu nyumbani ni mbali sana, Meru. So mi nimezaliwa Meru, nimelelewa Meru. So Meru kijiji inaitwa Muzishi Timau. So huko ndio home.
Ah, we ni Meru. Na Maina imetoka wapi?
Mimi ni Mkikuyu lakini nimezaliwa Meru. So mi ni Mkikuyu ambaye amezaliwa Meru.
Oh. So umezaliwa, tuseme umelelewa Meru ama umelelewa Meru?
Nilizaliwa Meru, nikalelewa Meru. So mimi nimetoka nyumbani kwetu nikiwa mtu mkubwa, nikienda kuhustle.
Kwa familia ya watu wangapi?
Kwetu sisi tuko watu sita, wasichana watatu na wanaume watatu.
Mama yako hapo alimix vizuri.
Alijaribu kucheza kaa yeye.
Okay, Maina, safari yako nataka utuanzishie. Ulitoka shule ukafika hapa, umefika hapa na mpaka saa hii.
Well, mimi kusema kweli si kusoma. Nilisoma mpaka class 8. So kufika class 8, si eti kwamba mamangu alikosa pesa ya kunisomesha, lakini mimi masomo ilinikataa. So after masomo kunikataa, nikaenda kwa kuhustle hizi kazi za vibarua. Nikaenda kuhustle kwa kampuni moja ya kugrade maharagwe inaitwa Triple A, kukatakata zile maharagwe, boshola na beans. Nikakatakata maharagwe mpaka ikafika mahali maisha ikakuwa ngumu. Maisha ya kukatakata maharagwe ikakuwa ngumu kwa sababu nilikuwa na bibi na niko na mtoto. So life ilikuwa ngumu kwa sababu per day tulikuwa tunatengeneza 185 per day. Na unalipa rent, unalipa bill zako na uko na familia. So maisha ikakuwa ngumu. Then after kutoka hapo hivyo nikajaribu nikaenda Nyahururu. Huko nijaribu nione kama maisha itakuwa mzuri, huko ikakuwa worse. So sasa ndio nikarudi nyumbani. So niliporudi nyumbani ndio Nyahururu bado nilikuwa nimeenda hiyo kazi ya vibarua ya kukatakata maharagwe, kugrade maharagwe.
Nyahururu ulikuwa unafanya nini?
So ndio ilikuwa imenipeleka Nyahururu. So after kukaa Nyahururu miaka kama 2-3 bado maisha ikakuwa ngumu zaidi. So ndio nikarudi nyumbani. Nikirudi nyumbani maisha ilikuwa imenilemea kabisa. So after kurudi nyumbani ndio sister yangu ambaye ni mkubwa ninayefuata akanipea idea, kuna jamaa anaitwa Boni mahali anatengenezanga makucha. So huyu jamaa kwa saloni yake iko sawa. So akaniambia kama unaweza enda hapo hivyo kujifundisha kutengeneza makucha, I think inaweza kuwa poa. Then mimi kwa kijiji yetu hapo Guzishi kuna jamaa alikuwa anatunyoa. So nilikuwa naona kwa kinyozi yake angawaje kalikuwa kadogo, ni kama maisha yake iko sawa. So mimi nilikuwa nimeenda nijifundishe kunyoa na nifundishe kupaka Cutex.
Cutex.
So tukiwa town hapo hivyo tukaona shule inaitwa Overflow Technical Training Institute iko Nanyuki town. So tukaenda hapo. Kwenda hapo tukaongea na director. Director akatuambia kama unataka kujua kutengeneza kucha iko kwa beauty.
Kama unataka kunyoa iko kwa hairdressing. So lazima ujoin hizi course zote mbili, hairdressing and beauty therapy, ndio upate hii kitu yenye unataka. So yeye kuni advise, alikuwa anani advise apate client mwenye atalipa full package, but on the other side ni kama alikuja kuni benefit, cause ilibidi nilipe sasa hiyo full course. So after kulipa full course, nikaingia shule. Kitu ile ilinipia moyo ni kwamba after kuingia kwa shule kulikuwa na wasichana kama 60, mi peke yangu nilikuwa mwanaume.
Nilikuwa nataka kuuliza ukisoma mlikuwa wengi ama ni wewe peke yako?
Nilikuwa mwanaume kwa ile lot tuliingia hivyo, tuliingia mimi peke yangu nilikuwa mwanaume. So kuingia tu ni ile unawashangilia, so kila mtu ako excited kuona huyu jamaa ameingia shule hii kusoma hii course ya mama. So after kuingia hapo hivyo, director akaniambia kama unaweza jua kusonga umefaulu kwa maisha. Ukijua tu kusonga umefaulu kwa maisha. Kumbuka mahali nimetoka, shida imenifukuza. And then umekuja hapa mtu amekwambia ukijua kusonga umefaulu.
Shida imeisha.
Then mimi hakuna kitu kingine natafuta tu nifaulu. Nikang'ang'ana, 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 nilikaa 5 months sijajua kusonga hata line moja hivi. Wale mwenye tuliingia nao within 2 days, 3 days wamesonga Abuja imeisha.
Kwa hivyo wewe hata hii kutoka nyumbani ulijulia shule?
Mimi sikuwa na idea ya kitu inaitwa nywele. Hata nikiulizwa nywele inashikangwa aje, sikuwa najua anything kuhusu nywele. Nilikuwa from zero. Hakuna kitu nilikuwa najua kuhusu nywele. So niliingia hapo nikapewa kadami, nilikaa nako kwa kichwa karibu 5 months.
Bado hujajua kitu.
Sijajua, lakini nimehakikisha lazima nijue kwa sababu lazima nifaulu. So mimi nikakaa hapo, ikabidi nikaenda nikaongea na director cause course ilikuwa ya 6 months na nishalipa pesa na sina pesa ingine. So mimi nikaenda nikaongea na director, mimi nikamwambia sasa hata kama chochote chenye utafaa kufanya na mimi fanya na mimi, lakini chenye najua ni kutoka hapa nitatoka hapa nikijua kusonga. So director akaniongezea miezi mingine 3.
Kwa hiyo miezi 5 huku unajua hata Cutex ama nini huku?
Miezi okay, kitu moja mambo na Cutex na kunyoa nishaeka kando. Kozi wanaume wananyoa, wanaume wanapaka Cutex, so hii ni kitu iko kila mahali.
Oh, sasa una focus na
Lakini kunyoa, kusonga ni wachache.
nini?
So na focus yangu nimefocus na nijue kusonga Abuja, nijue kuweka weave, nijue hizi mastyle za kusonga ndio nifaulu kwa maisha. And then miezi 5 imeisha, imebaki mwezi moja. So mimi nikakuwa mjanja. Nikaongea na director, nikamwambia sasa hapa hivi itabidi umecheza kawe. Haya, akaniongezea miezi 3. So mimi nilisoma course ya miezi 9 ambayo inasomwa na 6 months.
We, na kwa hiyo sasa kwa hiyo miezi 3 uliongezewa, ulijua nini?
So after kuongezewa ile miezi 3 nikakuwa mjanja. Hapo hapo town yetu hapo Nanyuki nilianza kuingia kwa masalon. Unaingia kwa hii salon, unaingia kwa hii salon. So nikijaribu sasa ujanja yote yenye nitajua. By good luck, venye niko mimi ni mtu anakubarikianga tu hivyo. Nikajuana na wamama wa salon hapo hivyo, wakaanza kuniambia kuna hizi ma training za kampuni ya Daring inakuja nini hivi. So nikaanza kupenya hivi, nikapatana kumbe ni invitation ya kampuni ya Venus inakuja na shule hawajui. So mimi nikaenda ile training. Kwenda ile training walimu nao wakakuja. So walimu wanakikuja huko wanakuta Maina ashafika kitambo. So kukuja hivyo by the time ifike hiyo 9 months nilikuwa at least nishajua. And by good luck, unajua ukiwa mwanaume kwa hii industry hiyo peke yake ni security. Town mzima ilikuwa imejulikana kuna jamaa anasonga pale na anajua kusonga. So hata ukikuja usongwe hizi vitu zenye haziko light na umesongwa na mwanaume, wewe uko fine.
Ni mwanaume amekusonga.
So after 9 months nilikuwa nishajua. Kumaliza kujua tu hivyo, director akapenda ile passion yangu aliona kwa huyu kijana. Akaniambia atanioffer kazi ya mwalimu. So nikimaliza kutoka nilikuwa nishapewa kazi ya mwalimu. Lakini sasa mimi shida yangu ilikuwa kwa walimu.
Oh, ufunze sasa.
Nianze kutrain wanafunzi wengine. Then sasa mimi kazi ya walimu haikuwa ndani yangu. So niliona sasa wacha niachane na walimu, niende nitafute kazi kwa salon. Kumaliza kusonga hivyo nilipewa mshahara ya kwanza ya 15,000. I mean, ilikuwa ya 10,000. Nikitoka shule tu hivi nilikuwa nimeitiwa offer ya 10,000. At that time 10,000 zilikuwa mingi sana.
Sana.
Zilikuwa mingi sana juu nimekaa hapa hivi na silipi kitu yoyote. Kwenda pale sasa nilipewa ile 10,000, nilifanya kazi hapo mwezi moja na nusu. Ule mama akaona huyu jamaa akijua kusonga, amefungua saloni yake, ameenda na watu wake wote. Akanifuta, nilifutwa vibaya sana. Juu nilienda home kukuja asubuhi nikaambiwa bosi amesema umuone. Kwenda kwa ofisi yake mahali ilikuwa, akaniambia mimi nimeona wacha tusifanye biashara na
Alikuwa anakulipa monthly.
alikuwa ananilipa monthly, si commission. Alikuwa ananilipa monthly.
So after kutoka hapo, so mimi nikaenda, sikuambia mtu kwamba nimefutwa. Nikaenda salon nyingine ilikuwa hapo mahali nilikuwa kwa best yangu. Kwenda hapo sasa wakaanza kuniambia kuna salon nyingine imefunguliwa mahali kubwa na wanatafuta mtu anajua massage. Najua wewe unajua massage na kila kitu, si uende huko. Sasa hawa hawajui nimefutwa, lakini mimi najua Nilienda mbio.
Eh.
Kwenda huko mbio wakaniambia wanatafuta mtu kama mimi. Wakaniuliza wanataka kulipwa pesa ngapi. Mimi nikamwambia mahali nilikuwa nalipwa 15,000. So unataka kunipea ngapi? Akaniambia si tukupee hiyo 15,000 uanze, alafu tutaona venye mambo itakuwa.
Uanze.
Nikamwambia ni sawa. Wakanigonga 15,000. At least maisha ikaanza ku grow.
Eh.
Sasa pale nikienda shule, kumbuka niko na bibi na niko na mtoto. Bibi nilimrudisha home kwa mamangu.
Ushago sasa.
Ushago sasa bibi ako kwa madhe.
Eh.
Bibi huku kwa madhe washafika mahali wamekorogana na madhe. Bibi amerudi kwao. So sasa mimi niko hapa hivi, niko kijana, sina bibi.
Sasa una bibi.
Lakini sasa mimi na bibi tuko in good term, tunaongeleshana.
Eh. But ako kwao sasa.
Lakini sasa ako kwao. Sasa kwenye kwao alienda, so akajaribu hivi huko anang'ang'ana huko kwao.
Mm.
Sasa wakati nilienda pale kwa ile salon, by good luck, hii salon mwenyewe alikuwa ameinvest kwa salon, lakini sasa yeye aishi hapo, ako Nairobi, ni Sonko, ameinvest salon.
Ye ni kaa.
Yeye pesa ako nazo, so anatafuta mtu wa kukaa kwa salon afanye job. So mimi nikaenda pale, nikafanya fanya kazi hapo, tunatafuta wafanyikazi wanapotea, tunatafuta wafanyikazi wanapotea.
Mm. But saa hii unajua kabisa.
Nikapigia bibi yangu. Ai, saa hizi mimi nimekuwa superstar.
Achana na saa hii.
Saa hizo mimi ai ninapeleka vizuri, ninasonga vizuri.
Hiyo wakati usha.
Sasa hapo ndio nikapigia bibi yangu. Nikamwambia kuna kazi hapa ya salon na bosi yake hayuko, sasa mimi ndio boss.
Eh.
So wewe fanya hivi na kutumia namba hiyo mama. Mpigie simu mwambie unafanya kazi ya salon, alafu nimemwandikia list ya zile vitu atasomewa. So wewe soma hii list venye iko, akikuuliza chenye unajua soma hii list. Alafu akikuuliza siku yenye unaweza kuja job, mwambie utaingia Monday. Juu sasa anakujanga Friday, so Sunday ataenda. So wewe ingia Monday. Kutoka Monday mpaka Friday nitakuwa nimekufundisha vitu najua anaweza kuja akuulize.
Kidogo kidogo
So akaingia job. Akapigia ule maba, nikamtumia namba, nikamwambia nimepata msichana wa kazi. Alafu na yeye wife akampigia simu.
Sasa bado huyu mama hajajua huyu ni wife yako.
Sasa alikuja hajajua, mimi nimemwambia nimepata msichana wa kazi.
Ukimwambia umepata aje? Okay, na bibi yako saa hiyo anajua kitu.
Ajui anything. Sasa ni hapa tutoke kwa shida.
Ni kucheza kaa wewe.
Sasa hapa ni tucheze kazi hizi, tutoke kwa shida kwa mimi nataka familia yangu irudi na lazima tukule na hii ni town, hiyo ni Nanyuki.
Eh. Mm.
Sasa akapigiwa simu akaambiwa akuje atakuwa anapewa 10,000. Sasa unaona amepewa 10,000, mimi napewa 15,000.
15. Eh.
So akakuja Monday. Sasa venye alikuja Monday nikamuonyesha kunyoa. Nilikuwa najua kunyoa. Akakuja akaninyoa vizuri. Sasa yule madam anaangalia kwa CCTV. Nikamuonyesha pedicure. Hizi vitu hazina formula.
Eh.
Weka mtu kwa maji, msugue, mpake cutex.
Eh.
Wamama wengi wako na idea hizi vitu si kama wanaume.
Eh.
So by the time afike Saturday yule madam akuje, alikuwa anajua manicure, pedicure na facial.
Akuje umejua hizo.
Juu nilikuwa najua yule madamu akikuja atasema aoshe afanye treatment na afanye pedicure.
Eh.
So akajua venye alifanywa pedicure akajua sasa hapa tuko sawa. So mimi nilikuwa nacheza save wakati ameenda, ninamwandikia kwa kitabu yake hivi hivi, alafu by good luck Mungu naye akanipea favor, kulikuwa na fro.
Mm. Mm.
So ule madamu akafurahia kazi yake. In fact tulifanya kazi na wife yangu miezi 6. Alitoka hapo mpaka leo hawajawahi jua. Labda sasa wa watch hii wajue kuna venye tulikuwa tumecheza, lakini hii ni life, lazima ukuwe mjanja.
Eh. Ni kweli.
So alijua kazi ya kunyoa, nikatafutia kazi kwa kinyozi ingine hapo town. So akapata kazi ya kinyozi hapo. Then after kupata kazi ya kinyozi hapo hivyo, tukapata pesa kidogo, akafungua kakibanda kakuuza matunda hivi, kukatakata mboga. And then sasa mimi naye nikafungua salon nyingine Nanyuki. Nilikuwa na salon Nanyuki. So nikafungua salon nyingine Nanyuki.
Saa mkatoka kwa huyu mama.
Tukakaa. Sasa tukatoka kwa huyu mama. Sasa
Eh, kajiajiri sasa.
tukakuwa sasa tukajiajiri. Sasa kujiajiri, hiyo ndio ilikuwa biashara yangu ya kwanza. So haikufanya poa. Haikuenda vizuri. Tukakaa hapo maisha ikatugonga ikatugonga mpaka sasa bibi akanitoroka sasa.
Akakutupa tena.
Sasa bibi akazama tena. Mimi sasa nikabaki.
Sasa juu ya maisha venye imewagonga ama mlikuwa na issue?
Sasa kuna issue na maisha. Unajua sasa kwa ndoa kuna issue na maisha.
Mm. Eh.
Hizi vitu zote lazima ujue kubalance. So kama hujajua kubalance mtakosana. Juu kuna maisha yameanza kwenda chini na then mko na issue zenu personal. So usipo balance hii kitu italipuka. So ikilipuka kila mtu anakuwa mwenda wazimu.
Ni kweli.
So hii maisha ya pesa venye zinakuja zimeanza kwenda chini na issue zetu personal zikaleta shida. So tukaachana. So akaenda. So mimi nilikuja siku moja nikakuta kwa nyumba sina bibi, sina mtoto, sina anything. Mimi kwa maisha yangu nilitamani kujua hiyo siku.
Wameenda.
Tulikuwa tunakaa kwa ghorofa juu. Nilitoka tu kwa ghorofa nikapiga hesabu ya nijirushe chini hapo hivyo nimalize hii story, lakini nikapigia sister yangu. So kupigia sister yangu, sister yangu akasikia nikilia kwa asubuhi hiyo nilikuwa nimeenda kwa sister yangu. So
The same sister mwenye alikuambia ukafunzwe.
sa huyu mwenye aliniambia niende nikasome, nilikuwa kwake asubuhi. So venye nilikuwa kwake asubuhi nilimpigia simu nikilia, so juu ana expect nimefika home. Nikilia ananiuliza, "Ai, mbona unalia?" Sasa mimi nikashindwa kuongea na yeye. So akaanza kunipigia simu mingi. So venye alianza kunipigia simu mingi, at least nikaanza kukul.
Na saa yenye bibi yako alienda alikuambia mnaachana ama hiyo asubuhi mlikuwa sawa?
Bibi yangu hakuniambia anything. Asubuhi tulikuwa poa, mimi niliamka nikaenda Timau kwa sister yangu, nikamwacha hapo. So after kumwacha hapo sasa, si ninarudi jioni nikifikiria watu wako sawa. Kumbe walibeba chenye wanaweza wakaenda. So akaniachia nyumba empty.
Alibeba kila kitu.
Alibeba kitu yote anaweza beba akaenda na mtoto. So mimi niliachiwa vitu zenye hazingetoka kwa plot. Kumbuka nilikuwa na loan, niko na nyumba ya biashara, na niko na nyumba ya kukaa.
Ulikuwa umechukua loan uwekeshe biashara.
Nilikuwa nimechukua loan ya kibiashara. Sasa niko na loan ninadaiwa, niko na rent ninadaiwa, so mambo mingi inadaiwa yani. So hapo ndio niliona afadhali kutoka kwa hii dunia juu sasa haina maana tena, hauna pesa, hauna nini, utaanza wapi, utaambia watu nini, ukikutana na watu huku sasa nje watakwambia nini.
Utaanza wapi? Na una bibi.
So mi nikaona I think kujiua inaweza kuwa solution. But sasa ile sister yangu naye ananipigia hapa, at least zikanituliza kidogo. Akaniambia wewe acha nikuje kesho asubuhi tuonane. So sister yangu kukuja kesho asubuhi tuonane, nikimchukua pale chini kwa stairs juu nakwambia tulikuwa tunakaa juu. Tukipanda juu kumbe hao watu wa kufunga nyumba nao wako kwa corridor wametutangulia.
Wako nyuma yenu.
So mimi venye niliwaona nilipanda juu, nilipanda mbio.
Oh, badala usimamie kwa mlango yako.
Nilipanda mbio. Kupanda mbio sister yangu naye akanikuta. Sasa vile sister yangu alinikuta kwa na bwana yake, so mimi nilishindwa kuongea nao. Akaniuliza ni aje, nikamwambia hata hii nyumba inadaiwa nini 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 nini. Akalipa rent. After alipolipa rent hakufunga. So tukakaa hapo chini tukaongea tukaongea. Sasa mimi nikakuwa open nikamwambia hata huko kwenye kwa biashara bado pesa ni mingi huko zinadaiwa. So wakajaribu sasa venye wanaweza ni kunirudisha rudisha, lakini sasa ikakuwa ngumu.
Rudisha, rudisha.
So mimi sasa nikaona juu ya zile madeni ninalipishwa, sasa nataka kukuleta venye nilifika Mombasa. Zile madeni nalipishwa na vile maisha imekuwa ngumu, so mimi wacha nipotee kabisa. Nipotee kabisa. So mimi nilienda kwa siku 2 salon ikafungwa. So nikaanza kukaa huku kujificha.
Na vitu za salon sasa.
Zimefungiwa huko, salon ishafungwa, so kila kitu sasa iko huko, huwezi fanya anything. So hakuna kitu yote unaweza fanya ku earn kwa sababu salon imefungwa. Na mahali huko saa hizi at least umelipiwa rent na sister yangu. So mimi nikaona sasa ni hame kwanza kwa hiyo plot yenye nilikuwa nakaa.
Kidogo. Huko hamkujaribu kurudisha bibi ama mjue shida iko wapi?
Sasa hatungeweza kurudisha bibi kwa sababu alienda na amepotea na haongei na mtu yoyote. Unaona?
Na kwao.
Na kwao mama yake, so it's like walikuwa wameplan, ni kitu walipanga, so kwao hajulikani kwenye ako, amecheza chini. So siwezi mtrace anyway. And then hapa ile kitu iko, sifikiri anything ya kurudisha bibi because
Okay, so guys, hii story imekuwa tamu sana na imekuwa mrefu sana. Nataka tuikatie hapo, nataka tuendelee next episode ndio tujue Maina alifikaje Mombasa na safari yake kutoka apate hizo shida zote imekuwa aje. See you in the next one.